Mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kufuatilia matangazo ya Kilicho Bora Kabisa, lakini ninatumai kwamba kuna mengi ambayo umeyashuhudia. Kubwa zaidi kwa picha unayoishuhudia hapo, alikuwa ni mnadhimu mkuu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, Luteni Jenerali Yakubu Mohamed, ambaye anafuatilia kwa ukaribu kinachoendelea katika uwanja huu wa Uhuru. Na awali ya yote nikwambie tu kwamba kama ulifuatilia vizuri katika matangazo ya jana kupitia vyombo mbalimbali vya habari ikiwemo Channel 10, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa, ikiwa ni kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini vile vile ikiwa ni kwa niaba ya Watanzania wote, alitangaza ratiba kamili ya maziko ama msiba wa mpendwa wetu Rais wa awamu ya tatu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa ambaye alifariki usiku wa kuamkia jana, ambapo katika mambo mengi aliyozungumza kuhusiana na ratiba hiyo ikiwemo maziko ni pamoja na hatua ambayo itafanyika hapa ikiwa ni kuaga mwili ambao utafanyika kwa zoezi ambalo itafanyika kwa siku tatu mfululizo hapa jijini Dar es Salaam, katika mahala si pengine ni hapa katika uwanja wa Uhuru hapa Dar es Salaam, ambapo kuna mengi ambayo yatafanyika ikiwa ni pamoja na kuaga mwili huo, ambapo sasa shughuli inayofanyika hapa ni maandalizi kwa ajili ya zoezi hilo la kuaga mwili ambao kama unavyoshuhudia hapa ni mafundi kutoka Jeshi la Kujenga Taifa kwa maana JKT ambao wanafanya shughuli hiyo kuhakikisha kwamba mambo yana, lakini ukitazama kwa mbali pia utashuhudia ni Jeshi la Wananchi wa Tanzania ambao nao pia wanafanya shughuli ya maandalizi kwa ajili ya kuandaa jukwaa maalumu ambalo litatumika pia katika eneo hili. Na kumbuka, huu ndio uwanja wa Uhuru ambao ulizungumzwa na Mheshimiwa Kassim Majaliwa kwamba zoezi la kuaga mwili wa mpendwa wetu Rais wa awamu ya tatu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa litafanyika hapa. Kikubwa zaidi ni kwamba kupitia Channel 10 Kilicho Bora Kabisa, kambi itakuwepo hapa kwa ajili ya shughuli hiyo. Lakini leo kwa ajili ya maandalizi pia tumeweza kupiga kambi. Niko hapa mimi Ezekiel Mwambopo pamoja na Faraja Kiongole kuhakikisha kwamba tunakuletea mambo yote ambayo yatakuwa yanafanyika hapa. Lakini kubwa zaidi kwa siku ya leo ni katibu mkuu kiongozi John Kijazi ambaye ndiyo mwenyekiti wa kamati ya msiba huu ambao ni wa kitaifa, ambaye atafika hapa kwa ajili ya zoezi hilo, na sisi tutakuwepo hapa kuhakikisha kwamba wewe unapata kile ambacho anakuja kukizungumza na kuelekeza kabisa kwamba ni mambo gani ambayo yanafanyika hapa katika uwanja huu wa Uhuru, ambapo kuna zoezi kubwa sana ambalo litafanyika hapa kwa siku tatu. Kumbuka Mheshimiwa Benjamin William Mkapa ni kiongozi ambaye amekuwa ni wa mfano, amekuwa ni wa tofauti, amekuwa na mambo mengi ambayo amekuwa akiyafanya. Hivyo hili linalofanyika na kuwa msiba wa kitaifa, hilo ni jambo tosha kabisa linalotueleza kwamba ni kwa nini yote haya yanafanyika, na ndio unaposhuhudia yote haya ambayo awali uliona picha ya mnadhimu mkuu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania ambaye yupo hapa kuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda sawa na usimamizi upo wa kutosha, na yupo pia hapa akiwa ameambatana na baadhi ya viongozi kutoka jeshi hilo. Lakini viongozi mbalimbali wa serikali wamekuwa wakifika hapa kwa ajili ya kutekeleza namna moja ama nyingine ya majukumu yao ambayo yanawakabili kuhakikisha kwamba hili zoezi linafanyika na maandalizi yanafanyika kwa ukamilifu, na hatimaye zoezi hili ama eneo hili ambalo litatumika basi na Watanzania kuja kuuaga mwili huo kabla ya siku ya Jumanne ambayo itakuwa ni kuaga rasmi, ambapo Kanisa Katoliki litaongoza zoezi hilo, Watanzania wote wakikaribishwa kufika hapo, ikiwa ni fursa pia kwa wakazi wa Dar es Salaam ambao wataungana na Watanzania wengine watakaofika hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kuuaga huo mwili wa mpendwa wetu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Na kuna mengi ambayo nimekwisha kueleza kwamba katika uwanja huu wa Uhuru, eneo kando karibu kuna ule uwanja mkubwa wa taifa unaotumika kwa michezo mbalimbali, ambao huo uwanja ndio ambao kwa upande wa wanamichezo na wapenzi wa burudani wao ndio ambao wameendelea kumkumbuka kwa hilo, na wataendelea kuishi katika mioyo ya wanamichezo na wapenda burudani katika nchi yetu ya Tanzania na hata nje ya nchi yetu ya Tanzania, kutokana na namna bora ambayo ameweza kuwekeza. Huu ni uwekezaji ambao ni miongoni mwa pamoja na vipaumbele vingi ambavyo alikuwa navyo katika wakati huo enzi za utawala wake. Mheshimiwa Benjamin William Mkapa aliweza pia kuupa kipaumbele ujenzi wa uwanja wa michezo ambao ni mkubwa na ni wa mfano kwa upande wa bara la Afrika. Kumbuka mwaka wa jana tulikuwa na tamasha la utamaduni kwa nchi za Afrika Mashariki kwa maana ya Jama Fest, yote yalifanyika hapa. Huu ni mfano mzuri. Kumekuwa na michezo mbalimbali imekuwa ikifanyika hapa.
Michezo ya Olimpiki ni sehemu ambayo inaweza ikafanyika katika uwanja huu wenye sifa kubwa na za kipekee kwa upande wa bara la Afrika, lakini vile vile michezo ya mpira wa miguu, ligi mbalimbali zinafanyika hapa. Hali kadhalika mechi za timu ya taifa ya Tanzania zote zinafanyika hapa. Hiyo yote ni kumbukumbu kubwa ambayo Mheshimiwa Benjamin William Mkapa ataendelea basi kukumbukwa kwayo na ataendelea kuishi mioyoni mwa Watanzania wapenda michezo ambao wote wamekuwa wakishuhudia yote na uzuri wa uwanja huu na ambao pia unaendelezwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambao kutokana na matukio mbalimbali yanakuwa yanafanyika hapa, ndio uwanja huo upo kando basi na sehemu ambayo shughuli ya kuaga mwili wake yeye mpendo wetu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa itafanyika hapa katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Na kuna mengi ambayo pia watu wanapaswa kuyafahamu kutokana na yeye na mengi ambayo ameweza kuyafanya, lakini ukizingatia ni kwamba mazingira ambayo yeye aliweza kuyaweka kuhakikisha kwamba Watanzania wanaishi vyema, basi ndilo jambo kubwa ambalo pia ataenda kukumbukwa kwalo, na ndio maana na ndicho kitu ambacho kinabeba uzito wa msiba huu ambao ni kwetu sisi Watanzania, lakini kumbuka dunia nzima imeungana na Tanzania kuhakikisha kwamba nayo pia inashiriki msiba huu wa Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Kuna mengi ambayo naweza nikapita pita na wewe wakati huo shughuli ya maandalizi, hasa hii kibanda ambacho kitatumika kwa ajili ya Watanzania kumuaga, lakini vile vile kwa ajili ya watu wote ambao watafika kwa ajili ya kumuaga, na ni zoezi ambalo limefanyika kitaifa, na kwa mujibu wa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kila mmoja anao fursa ya kufika hapa na kila mmoja atashiriki katika kuaga mwili wa Mheshimiwa Benjamin William Mkapa kabla hajasafirishwa rasmi kwenda kuzikwa kule katika kijiji cha Lupaso Masasi mkoani Mtwara. Shughuli yote itafanyika hapa. Lakini miongoni mwa mengi ambayo naweza nikakwambia kwamba kwa nini watu wengi watafika hapa ni kutokana na historia, lakini vile vile na mambo ambayo Mheshimiwa Benjamin William Mkapa aliyafanya enzi za uhai wake, aliyafanya enzi za utawala wake akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tangu mwaka 1995 mpaka mwaka 2005, ambapo kuna mengi aliyafanya ndani na nje ya Tanzania. Hayo ndiyo mengi ambayo yatamfanya sasa aendelee kubaki miongoni mwa mioyoni mwa Waafrika wote, lakini vile vile dunia ikimkumbuka kwa hayo. Kumbuka ni jana, mfano mzuri tu, Rais wa Jamhuri ya Kenya alitangaza siku 3 za maombolezo. Unafahamu ni kwa nini? Ni kwa sababu ya ujirani mwema, lakini zaidi ni kutokana na mambo makubwa ambayo aliyafanya katika taifa hilo la Kenya, ikiwemo mwaka 2008 ambapo yeye alikuwa ni mpatanishi. Kumbuka na zile mizozo ambayo ilijitokeza ya kisiasa ambayo pengine ni utaratibu tu za utawala na uongozi katika taifa hilo, lakini Mheshimiwa Benjamin William Mkapa aliweza basi kuongoza jopo la wasuluhishi ambao walifika huko, na kwa kazi kubwa anayoifanya anaendelea kuishi mioyoni mwa Wakenya. Hiyo ni moja mwaka 2008, lakini mwaka 2010 kumbuka pia Sudani Kusini wataendelea kumkumbuka wakati ule wa kura ya maoni ili Sudani ibaki kuwa taifa linalojitegemea. Mheshimiwa Benjamin William Mkapa yeye akiwa kiongozi wa jopo la wana Umoja wa Mataifa wakati ameteuliwa kwa wakati huo kuhakikisha kwamba anasimamia zoezi hilo, anakuwa ni mwangalizi na zoezi hilo linafanyika kwa ufasaha. Hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo usishangae kuona watu wengi ambao wameguswa na msiba huu ambao wenyewe kwetu sisi ni wa kitaifa, lakini kwa wao wanaochukulia ni msiba wa Afrika. Na vile vile dunia nzima inatambua mchango wa Mheshimiwa Benjamin William Mkapa kutokana na mengi, na ndio maana shughuli zote tunazoziona zinafanyika ni kutokana na heshima ambayo aliiweka katika taifa hili, ama pengine heshima ambayo Tanzania aliijengea huko nje duniani, licha ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini vile vile kutokana na uwezo wake na uthubutu wake na uwezo wake wa kuongoza kwa wakati huo, na pengine na namna ambavyo alikuwa akiendesha diplomasia ya uhusiano kwa maana ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Ipo nimekutajia kuhusiana na Kenya, lakini vile vile nikazungumza kuhusiana na Sudani Kusini. Lakini unakumbuka Zimbabwe mwaka 2006 ambapo ile kamati kuu ya SADC ambayo inashughulikia masuala ya ushirikiano kwa maana ya SADC, wao ndio walimteua Mheshimiwa Benjamin William Mkapa kuongoza jopo la wasuluhishi ama wapatanishi kwenda kumpatanisha rais wake, rafiki wake wa karibu kwa maana Mheshimiwa Robert Gabriel Mugabe ambaye naye pia ni marehemu kwa wakati huo, ili kutuliza vurugu zilizokuwepo kule nchini Zimbabwe. Ni mambo mengi ambayo wao wa Zimbabwe wanaendelea kumkumbuka, na tumeona salamu nyingi ambazo zinatoka katika mataifa hayo zikielekea kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Na nimezungumza pia kuhusiana na DR Congo Ambako nako pia kuna mambo mengi ambayo aliyafanya. Unakumbuka mwaka 1999 wakati huo Frederick Chiluba aliyekuwa rais wa Zambia alipozungumza kuhusiana na namna ambavyo anahitaji kupata suluhu ya kule DR Congo, lakini akaenda basi kutafuta kujadiliana na Mheshimiwa Benjamin William Mkapa ili kuhakikisha kwamba mambo yote haya yanakuwa yanafika. Hayo ndio mambo ambayo ni machache kuhusiana na Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, na haya ndio ambayo yanaupa uzito msiba huu, na haya ndio ambayo yanafanya Watanzania tuendelee kumkumbuka, na ndio maana tunamuona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli akiupa uzito msiba huu, na ndio kama unavyoshuhudia hapa maandalizi yanayofanyika, na hatimaye kuna mambo mengi ambayo yanafanyika, na pengine tunapozidi kuendelea tunasubiri sasa tunasubiri kufika kwa Mheshimiwa Katibu Mkuu kiongozi ambaye yeye atakuja kufika hapa. Na mtazamaji, pengine kuna mengi ambayo utarajia kuyapata pia, na baadaye mimi Ezekiel Mwambopo nitarejea ili kuweza kujuza mengi ambayo yatakuwa yanaendelea, lakini kwa sasa yote haya ni maandalizi. Na kurudisha studio, basi uendelee kutazama matangazo ya Channel 10.